Da, e bwana, imenisikitisha sana hii story ambayo nataka nikuletee hapa, na nimeamua tu kukudondoshia wewe mfuatiliaji na mtazamaji kwa sababu haya maneno ambayo design kama yanaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni maneno ambayo yanaumiza sana, au sio? Tunakumbuka hivi juzi juzi Stamina aliweza kuachia wimbo wake ambao unaitwa Asiwaze, ambapo huu wimbo uliweza kuzua sana gumzo kwenye mitandao ya kijamii na watu kusema kwamba design kama kila kitu ambacho amekiimba kwenye ule wimbo kina ukweli ndani yake, lakini kuna wachache ambao walisema kwamba ni kiki, au sio? Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mbele ndivyo hivyo hivyo maneno yanazidi kusemekana kwamba ule wimbo ambao Stamina aliuimba design kama ni ukweli mtupu, au sio? Na ni kweli kabisa kwamba yeye kaweza kuachana na mke wake na sasa hivi yupo single, na hicho kitu bwana wameweza kuthibitisha watu wake wa karibu kabisa. Sasa wewe ni nani usiamini? Roma Mkatoliki ameweza kuthibitisha kwamba ni kweli kabisa Stamina akaweza kuachana na mkewe na waliingia katika mgogoro kwa kipindi kirefu sana, design kama wakaenda mpaka kwa wazazi kushauriana na vitu kama vile. Kwa hiyo Roma aliweza kuthibitisha kabisa hilo kwamba Stamina ameachana na mke wake. Lakini pia producer wake ambaye aliproduce hiyo ngoma anasema kabisa kwamba hiyo story ilikuwa ni true story, au sio? Yaani wimbo lakini umebase in true story. Kwa hiyo wewe ni nani usiamini? Sasa Stamina kila kukicha anazidi kupata changamoto za hapa na pale, hasa kwa watu ambao wamemzunguka. Sasa leo kitu kikubwa ambacho kinaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba MC Pilipili ameweza kufanyiwa interview na Global, ambapo ameweza kuongea mambo mengi sana, lakini cha ajabu ni kwamba ameweza kutoa maneno fulani ya kashfa kwa Stamina. Ameweza kutoa maneno fulani ya kejeli kwa Stamina. Ameweza kumwambia Stamina kwamba kulialia kwake asituletee sisi. Unaona kwamba kuteseka kwake, kuvunjika kwake kwa ndoa sisi hayatuhusu. Hayo ni maneno ya MC Pilipili, au sio? Akaweza kusema kwamba Stamina anaonekana kuweka mambo yake kwenye mitandao ya kijamii, sisi anatuhusu nini? Unaona kwamba Stamina bwana, matatizo ya ndoa yake asituletee sisi wananchi. Hayo yalikuwa ni maneno fulani vya kejeli, maneno fulani ya vijembe kutoka kwa MC Pilipili. Watu wengi sana wameonekana kuumizwa na haya maneno kwa sababu baada ya kukaa kwa muda mrefu tumekuja kugundua kwamba ule wimbo ambao amewimba Stamina ni wimbo ambao ni wa ukweli, una ukweli ndani yake kwamba Stamina kaweza kuachana na mke wake. Sasa Stamina baada ya kupata ile interview, design kama MC Pilipili anaongea yale maneno kwa kejeli, kwa kujigamba, design kama alikuwa ameonekana kama amelewalewa hivi, lakini ni maneno ambayo design yanaumiza sana, au sio? Stamina kitu ambacho alikifanya, alienda tu kwenye ukurasa wake wa Instagram, maskini wa Mungu, na akaandika kwamba matatizo na changamoto ndani ya ndoa yanaweza kumkuta mtu yoyote yule. Leo mimi, lakini kesho unaweza ukawa ni wewe. Usijione uko salama sana ndani ya ndoa yako kaka. Weka akiba maneno, punguza kejeli na dharau. Utaheshimika na utapendwa zaidi. Usiharibu na kupoteza sifa na heshima ulionayo kwa kuzipaka matope ndoa zingine na kuona wewe pekee ndio mwenye ndoa iliyo imara. Unaona? Kwa sababu maneno ya MC Pilipili aliweza kusema kwamba yeye ndoa yake mbona anaifurahia, alafu yeye anasema kwamba Stamina eti anasema kwanza naanza kwa kufyonza. Unaona MC Pilipili hapo anasema kwamba wewe unafyonza ndoa, unafyonza ndoa. Mimi nimemtolea mke wangu milioni 8 kama mahali, wewe unafyonza ndoa, mimi mbona nafurahia. Na anasema kwamba mimi huyu mwanamke nimechelewa kumuoa, right, kama ningemuoa miaka 3 iliyopita nisingekuwa hapa. Na by the way tunajua kwamba ndoa ya Stamina, ndoa ya MC Pilipili na mwaka mmoja tu, au sio? Sasa anadai kwamba right, kama angemuoa yule mke wake miaka 3 iliyopita basi yeye asingekuwa hapo alipo. Lakini Stamina anafyonza ndoa, anajua thamani ya ndoa. Unaona ? Kwa hiyo Stamina anamwambia kwamba usiharibu na kupoteza sifa na heshima ulionayo kwa kuzipaka matope ndoa zingine na kuona wewe pekee ndio mwenye ndoa iliyo imara. Ipo siku utazipaka matope ndoa na harusi unazozisimamia kama MC na zitaharibu biashara yako na keria yako kwa ujumla. Unaongea kwa kujiamini sana kwamba ndoa yako iko salama na haiwezi yumba, na kutuona kama sisi wengine hatujui ndoa, ila ndoa yako tu ndio pekee iliyobarikiwa. Watu wamekusikia na watatunza maneno yako kama kumbukumbu, na muda ndio utaongea.
Malipo ni hapa hapa duniani. Ubarikiwe sana na kila la heri kwenye ndoa yako kaka. Unaona eh? Kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Abarikiwe sana MC Pilipili na kila la heri kwenye ndoa yake. Akaweka vimoji fulani vya kushukuru. Akaweka hashtag asiwaze. Unaona eh? Kwa hiyo design kama huu ujumbe watu wengi sana wamechukulia da Stamina bwana akaweza kuumizwa sana na maneno ya MC Pilipili. Na sasa hivi Stamina design kama umeweza kumuona kwenye interview ambayo alifanya, design kama anaonekana kapoa sana. Ameonekana ni mtu fulani hivi kweli ambaye yupo kwenye matatizo. Sasa baada ya kuandika ujumbe MC Pilipili, watu wakaanza kucomment pale, comment kama mvua. Kila mmoja anaonekana kuchukizwa na kitu ambacho kakifanya MC Pilipili. Kuna huyu hapa wa kwanza anasema kwamba mpumbavu huyo, ngoja atamkuta tu, si huwa analinga. Yaani siku akimkuta atajinyonga, maana hana moyo wa kiume, ana moyo kama wa mke wake. Kwamba siku yakimkuta MC Pilipili design kama atajinyonga kabisa, kwa sababu hana moyo wa kiume bali ana moyo kama wa mke wake. Kuna huyu hapa mwingine akasema kwamba achana naye kaka, huyo ni bwege tu, alizoea kulia, yakimfika atalia mpaka ajinyee. Kwamba design kama unakumbuka kipindi kile MC Pilipili alikuwa anafanya sherehe au sio, ya kumchumbia huyo mpenzi wake, design kama alikuwa analia, unaona eh? Alidondosha machozi fulani hivi ya furaha au sio? Kwa hiyo hapa anadai kwamba mwache tu huyo, saa ameshazoea kulialia, kwa hiyo siku akimkuta atalia mpaka ajinyee. Kuna mwingine akasema kwamba ni kweli kaka, tumemtunzia maneno yake, ipo siku tutamkumbushia, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba huyo ni pimbi tu, anaongea sana, wewe Stamina mwamba, saluti sana bro. Unaona eh? Kwamba design kama MC Pilipili anaongea sana, anaongea sana sana. Kuna mwingine akasema kwamba mabaharia inabidi tumtolee uvivu huyu MC Pilipili, tumpindue japo kidogo tu, tumuondolee ujinga, au mnasemaje mabaharia? Kwamba design kama mabaharia wanataka wajikusanye wamtolee uvivu MC Pilipili, au sio? Maana wampindue kidogo tu kwenye ndoa yake alafu anauliza au mnasemaje mabaharia, au sio? Kuna huyu hapa anasema kwamba unajua inzi akiacha ujinga anaweza kutoa asali. MC Pilipili unajisahau aziifu, hujawahi kuona au kuhadithiwa matatizo ya ndoa. Wewe si MC, wewe si MC wa harusi za watu. It means tunakutegemea na ndio ungekuwa mstari wa mbele kuwapa watu moyo na kuwashauri. Alafu haujui mkeo kwamba ni binadamu na sio malaika. Hayo tu ndugu yangu kwa leo. Design kama ametoa ushauri kwamba MC Pilipili anajisahau sana, alafu yeye ni MC, watu wengi wanamtegemea katika ndoa. Kwa hiyo angekuwa ni mstari wa mbele kuwapa watu moyo na kuwashauri, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba MC Pilipili kama kupendwa tu analia sana, je, siku akiachwa si atakufa kabisa? Kwamba design kama MC Pilipili, kama una kumbukumbu vizuri, kipindi kile anafunga ndoa, au sio? Alionekana kulia sana, watu wakanote, mbona MC Pilipili anaonekana na machozi ya karibu. Kwa hiyo hapa anasema kwamba kama tu kupendwa analia lia, vipi siku akiachwa? Unaona, kuna mwingine akasema kwamba kweli kaka, malipo ni hapa hapa duniani katika hii hii ardhi, au sio? Ya ndoa za mitandaoni nazo ni shida tu. Unaona kwamba design kama huyu hapa amesema kweli malipo ni hapa hapa duniani, lakini akamalizia akadai kwamba ndoa za mitandaoni nazo ni shida tu. Kuna mwingine akasema kwamba hana akiba ya maneno huyo, wala achana naye tu yatamkuta. Kuna mwingine akasema kwamba huyu MC Pilipili anapenda sifa za kipumbavu sana. Kuna mwingine akasema kwamba huyu ni mpuuzi kweli, wewe ni MC gani haujui changamoto za ndoa? Kuna mwingine akasema kwamba anapenda sifa huyu naye, ngoja siku yakimkuta walai atakukumbuka. Kuna mwingine akasema kwamba umeongea point sana bro. Kuna mwingine akasema kwamba achana nalo hilo chizi, halijui changamoto za ndoa, mke wake mwenyewe macho juujuu. Atalia kweli kweli siku yakimkuta, tena atalia machozi ya damu na anavyojua kulia sasa. Let us wait and see. Unaona eh? Kwamba design kama kuweza kumchana mambo mengi sana, kwamba mke wake MC na yeye macho ni kodokodo juu juu, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba kazi ya sanaa ni kufichua yaliyojificha kwenye jamii, kuelimisha na kuburudisha. Kuna mwingine akasema kwamba ila bro, naona mchizi anaongea kimasihara, nafikiri ule ni utani tu, shortly anachangamsha genge. Unaona kwamba design kama MC Pilipili bwana alikuwa maanisha, alikuwa tu anaongea kimasihara. Kwa hiyo Stamina maybe amechukulia katika Hali ambayo sio nzuri, au sio? Lakini huyu hapa bro anasema kwamba Stamina, yule jamaa ambaye ni MC Pilipili alikuwa tu anaongea kimasihala, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba yani huyo kaka nimetokea kumchukia, anajikuta yeye ndo wa kwanza kuoa, mshamba kweli kweli. Naona kuna mwingine akasema kwamba da, Pilipili kazingua kabisa, sisi wenyewe mademu ambao hatujawaoa ila ni kasheshe sasa tukishawaoa si ndio itakuwa balaa. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba tena huyu watu wanamsubiri kwa hamu. Kuna mwingine akasema kwamba bro, msamehe tu bule, anahisi hii ni stand up comedy. Unaona eh? Kuna mwingine akasema kwamba huyu ni limbukeni wa kimapenzi kaka, usimlaumu, anajiona kuoa muhindi ndiyo maana aishi kulia lia mitandaoni, ila sisi tuko humu humu mitandaoni, kazi yetu kubadili simu, ipo siku ataiona Instagram chungu. Nadhani hawajui wanawake tabia zao, acha jisifie tu huyu. Asante kwa kuimba ngoma iliyotupa uimara wanaume, viva mani wote Stamina, ninachoamini wanaume wote peponi. Kuna mwingine akasema kwamba bro, tatizo unabishana na huyu demu aliyeanza kulia siku ya ndoa yake, sasa ikija kuvunjika si ndo atazamia kabisa.